Unajua, niliandika kitu kimoja lakini watu hawakunielewa sana, lakini kwenye uhalisia ni kwamba hakuna kiungo wa Yanga ambaye amemzidi uwezo Feisal Salum. Yaani Feisal Salum ni mchezaji wa daraja la juu sana, sawa na wachezaji wa Young Africans, kuanzia experience, uwezo binafsi na kila kitu. Yaani hakuna mchezaji wa Young Africans ambaye amemzidi Feisal vitu vingi. Feisal na wachezaji wa Yanga especially ambao wanacheza nao kwenye eneo la kiungo, wote wako kwenye the same quality. Tofauti yao tu ni matumizi kwenye vikosi vyao, kwamba labda huyu kiungo atatumika hapa, huyu atatumika hapa, huyu atatumika hapa. Lakini moja ya vitu ambavyo vinasababisha Feisal anaonekana kama ni mchezaji wa kawaida sana ni kwa sababu anacheza Azam FC, hachezi Simba wala hachezi Yanga. Lakini kama Feisal angekuwa anacheza mfano Simba, ungeona mijadala ingekuwa ni mingi sana, angekuwa analinganishwa na watu wengi na watu wangeanza kumanalyze, kuangalia vitu vingi sana kwenye uwezo wake. Lakini kwa sababu ni mchezaji ambaye anacheza Azam FC, timu ambayo ni timu ya tatu kuzungumzwa Tanzania ukiondoa Simba na Yanga ambazo ndo zinaongoza pale juu, ni ngumu sana kumpa ile thamani yake kwa kiasi kikubwa. Lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao ni potential sana kwenye mpira wa Tanzania, ni miongoni mwa wachezaji bora sana kwenye ligi yetu ya Tanzania. Kati ya viungo ambao wanacheza Simba, Yanga na Azam FC, Feisal Salum ni the best. Ana match kwenye kila kitu ambacho makocha wa kisasa wanakihitaji kwenye hizo timu. Kwa hiyo mimi ukiniambia Pacome ni bora kuliko Feisal, mimi sikuelewi kwa sababu Pacome amewahi kwenda Ulaya akashindwa, akaja akajiunga na klabu yao ya African ya ile klabu ya African Sports ya pale kwao Ivory Coast. Baada ya hapo ndo anakuja kujiunga na ASEC Mimosas. Maana yake ana misimu mitatu tu ambayo amekuwa kwenye ubora wa hali ya juu. Lakini Feisal ana zaidi ya misimu mitano kwenye mpira wa Tanzania, anacheza kwenye kiwango kile kile. Ukiniambia Aziz Ki ni bora kuliko Feisal na kushangaa kwa sababu Feisal Salum amedumu kwenye ligi ya Tanzania kwa ubora kwa zaidi ya misimu mitano mfululizo, anakupa kitu kile kile kwenye kila msimu, na msimu ambao umemalizika ndo amekuwa bora zaidi kuliko misimu yote ambayo imepita. Azizi msimu wake bora ni msimu wake wa mwisho akiwa na ASEC Mimosas na msimu ambao umemalizika, lakini msimu ambao amemkuta Feisal Yanga, Azizi alikuwa anakaa benchi kwa sababu ya Feisal Salum. Kwa hiyo ni kiungo wa daraja la juu sana, lakini kwa sababu ni Mtanzania na tumekuwa na tabia ya kuona wachezaji wa ndani kama wachezaji wa kawaida, ndio maana hatumpi heshima ambayo anastahili kuipokea, lakini ni miongoni mwa viungo bora sana Tanzania ambao wamekamilika, ambaye pia yuko juu ya viungo wengi, lakini kwa sababu ni Mtanzania basi watu wanamuona mtu wa kawaida tu, lakini ni miongoni mwa viungo ambao wanapaswa kuwepo pale, kuwa ranked kama number one pale juu, alafu ndo wale wengine waje kufuata chini. Kwa maana ya ukitaja viungo bora Tanzania inabidi Feisal awepo pale juu kama kiungo namba moja, alafu wengine washuke chini kwa sababu ya ubora ambao wamekuwa nao kwa muda mrefu kwenye mpira wa Tanzania.